He? He, sufuria yangu hapa imeenda. Mme wangu. Mme wangu.
Hey!
He, hebu njoo kwanza.
Hey, kulikoni bwana?
Hebu njoo kwanza mme wangu. He, makubwa.
Hey, kuna nini? Makubwa?
Yaani mme wangu mimi nilikuwa napika hapa. Nimeweka chakula. Nashangaa nimeingia ndani tu kutoka na kuta jiko hamna na chakula chake.
Nitafuta. Wameakanyaga. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Nakwambiaje? Wameakanyaga. Wanajifanya wao wanajua vya huku, mimi navijua vya huku. Huyu aloiba hapa, sawa mama, aloiba hapa namjua.
Yaani mme wangu ama kweli.
Mwizi wetu namjua.
Nani sasa mme wangu?
Huyu Muba.
He?
Huyu Muba.
Mimi sitaki hata kuamini.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Nakwambiaje? Yesu anifanya najua ya huku, mimi najua ya huku. Muba nitamuonyesha show. Kaa kwa kutulia mke wangu. Nyuti, bonyeza reli, sawa? Minya, kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia, sawa? Naenda kumwaga mtu damu. Kaa kwa kutulia. Nyuti, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe mke wangu, sawa? Kaa kwa kutulia. Sikilizia show. Sikilizia show. Kaa kwa kutulia, sawa? Naenda kumpiga mtu mbanga mkofi na mocha mfali pupa, nampiga Koffi Olomide, nampiga Mdefao na dance dance. Koffi Olomide nampiga moja ya chini chali, ana float. Kaa kwa kutulia, sawa? Kaa kwa kutulia. Nakwambiaje? Tulia. Kaa kwa kutulia, sawa? Bonyeza reli, nyuti, sawa?
Sawa.
Bonyeza reli, minya.
Sawa.
Tulia. Tulia hivyo hivyo, sawa?
Sawa, hamna shida.
Tulia. Tulia, sawa?
Sawa, sawa mme wangu, sawa.
Tulia. Sawa, kaa kwa kutulia. Yaani hapa naenda kumpiga boke la ngumi. Sawa, anadondoka chini chali. Namtoa ubongo, nafailisha kunguru tu anakula ubongo. Kaa kwa kutulia. Tulia hivyo hivyo.
Sawa.
Unasikia? Kaa kwa kutulia. Sawa mama? Kaa kwa kutulia.
Sawa, sawa mme wangu.
Ngoja nikuonyeshe. Nakwambiaje? Kaa kwa kutulia mke wangu, sawa? Kaa kwa kutulia. Utafurahi na show. Naenda kumtanua mtu bonge la tama, anamanuka wanu.
Sawa.
Ngoja.
Urudi tu na iko chakula. He. Ha.
Wana kikundi, leo tuna mwanachama mpya huyo hapo Meli, naye anatakiwa achukue mkopo. Sasa sijui kuna nani ana kipingamizi naye.
Mimi nina kipingamizi. Haiwezekani mtu anakuja hapa hatumjui vizuri, mnampa wanachama akiwa tapeli au akiwa mbabaifu. Si hayo mambo hatuyataki. Au unasemaje?
Wewe nilivyokupokea hapa, walikupinga? Kuna mtu alikuwa na kipingamizi na wewe? Tulikuwa tunakufahamu ulikotokea. Mbona mnakuwa Waswahili sana nyinyi? Hizi pesa ni za Muhindi. Hizi pesa sio za kwangu wala za kwako. Huyu naye anatakiwa apate na akajiendeleze.
Jamani, naona pata hapaeleweki. Mimi naondoka zangu.
Unaye vipi ovyo?
Ah, utajua mwenyewe huko.
Anajikuta mtoto wa kishua mwenyewe. Simpendi yule mie.
Haiwezekani. Nyinyi mnafuga hezi. Nasemaje? Hatuwezi si kukaa na watu hapa mtaani wanafuga mijizi. Wewe mtu unafuga mijizi bwana. Mwanao mwizi. Naongea na wewe hapo mnene kama kiloba cha taka. Mambo ya kijinga haya.
Wewe naye vipi?
Vipi nini? Kidevu kako na godoro. Mwanao mwizi. Sawa wewe bwege. Mwanao mwizi ameniibia. Mimi nimetoka huko nataka nitoe dongo, naangalia mboga yangu siioni. Kaniibia mboga yangu. Huo upumbavu mimi siutaki. Macho kata za bajaji. Nitakufanyia kitu kibaya. Sasa nakwambiaje? Natoa mguu wangu hapa. Sawa, usiponifuata kitakukuta kitu. Aya, kitakukuta kitu. Na nyinyi nawapiga faini nyinyi. Faini 50,000. Wala usinifuate. Chogo kaya mwiko. Unalipa faini.
Hana lolote huyu naye. Nakuja.
Sijui nimwambie. Naona aibu. Ona ninavyojichekesha kadume la kongoni.
Sema shida yako.
Masikujua Otea nilikuwa nataka nikwambie nini.
Unajua umenichefua wewe leo. Na tabia gani kunifuata kwenye kikundi? Niotee kitu gani? Unachotaka mimi niotee, eh? Wewe si una mwanamke wako wewe? Wewe si una mwanamke wako? Mmeuagana kule ndio umenikumbuka leo mama sikujua. Sasa hapa kwangu leo umenoa. Mimi nilijua tu wewe hujaibiwa. Zile zote ekaeka.
Umeibiwa nini wewe?
Mimi mwenzio sijaibiwa wala nini. Ako sijaibiwa. Aniibie nani? Mimi mwenyewe downtown. Boni hiya hiya. Oi oi, bwana kalinye kalinye. Oi, nganga anibie nani? Mimi labda nikuchane tu sawa eh? Mimi nimekaa kule nimejikuta nina ugwadu na miemko kidogo na kimuemue na upwiru umenifika hapa.
Na kama unaugua lamba ndimu. Yaani umenichefua wewe na iwe mwanzo na mwisho kunifuata kwenye kikundi. Yaani kunizalilisha pale kwenye kikundi ati nimeibiwa, nimeibiwa, umeibiwa maharage, maharage ya kuibia nani wewe? Maharage yenyewe unakula saizi unajamba usiku. Yaani wewe una mwanamke wako wewe. Umeona umeachana na mwanamke wako ndio umekuja kunitafuta mama sikujua. Sasa mama sikujua sio mama sikujua yule uliokuwa unanichezea mwanzo.
Ndimu ya nini bwana? Wewe ndo ndimu yangu mkata shombo. Bwana, mimi nataka penzi letu linone. Bwana, penzi paja, tia neno usutwe.
Yaani hivyo jisikia aibu we mzee, eh?
Lazizi.
Muone kwanza kichwa chake, muone ile kofia ilivyokupauka. Saa hizi baba anachukua Serengeti Boys. Sichukui uchafu huo. Kanyoa hizo mvi zako, kanyoa na nywele zako ndio mjue mama sikujua na sio mama sikujua yule. We mbaba vipi wewe? Yaani umenichefua wewe leo na iwe mwanzo na mwisho.
Mtoto huyo. Yaani kanichamba mpaka nimeishiwa pawa. Yaani pawa, pawa. Naishiwa pawa. Sasa nitafanyaje mimi? Na nishapaka ukongo. Si nikabake mbuzi. Au nikakomae naye tu. Kanichanganya ujue. Sasa naenda kufanyaje? Mche mmoja wa sabuni. Gharama zingine hizi tena.
Kwetu Swahili, huku kwetu Swahili, kwetu Swahili, huku kwetu Swahili. Alokuleta na kukataa, umeacha hela kuna kwetu nalala njaa. Masaluni umbea kila dakika, alokuleta ndo na kukataa. Kwetu Swahili.
Sawa, sio kama napenda kucheka sawa, vitu vingine vinakuja dharura tu. Pole bwana, na pia hongera. Maneno wachache sana wanaume kweli kupata tamu kwa mwanamume mwenzie sawa.
Hem, subiri kwanza. Umenisimamisha hapa uongee shida yako na safari zangu. Hem, niambie nikusikilize.
Nikipo jelewa. Ni 45 lakini sasa hivi chako 45 kipinto, yani kijicho. Ndio hata mmaliza nshono uongo.
Sikiliza wewe. Wewe mtoto wa kiume wewe. Mbona unakuwa kama mtoto wa kike rafiki yangu? Hivyo upoje? Wao wanaume tupo hivyo mwanangu.
Na wewe mwanaume. Ba, no wewe sasa hivi ushakuwa demu wewe. Sawezekana 45 45 kipinto shimo tu.
Mwanangu, nakuheshimu. Tena nakuheshimu mwanangu. Usinivunjie heshima. Umesikia wewe? Sikiliza basi. Kama umeshindwa kuongea na mimi, kupiga stori za kawaida mimi umeshindwa, basi nikatae. Nikatae.
Mimi mwenyewe nakukataa. Da! Ni mwanangu, sijiamini mwanangu, katika grupu la wanaume wewe sasa hivi upo, yaani wewe ni demu tu, na kila kona nakutangazia kama Sabu kababuliwa. Ba! Sasa kama konde tuwakiva tubabuliwe sisi, wa ulofa wa ng'ong'ongo wa umama wa. Ba! Ni shimo kabisa 45. Bora ningefanya 45 6. Ovyo.
Kuna masela kila unapopita, vichocholoni maskani wamejiweka, wanasokota mibange wanaivuta, kama masela siku zote wanakaba kwetu Swahili, ugomvi kila kukicha.
Mr. Mkango, nimekusimamisha hapa tuangalie pia ya mazingira. Unaonaje ya mazingira?
In short kwamba mazingira ni mazuri sana, lakini kwa sababu leo tupo kwa sababu ya kazi hiyo ya kunionyesha mazingira, tutazidi kuzunguka sana ili mradi niangalie location gani ambayo itakaonipendeza, lakini kwa hapa nimeona ni pazuri kabisa, yaani panafaa kwa business zangu ambazo nataka kufanya.
Sawa Mr. Mkango, ngoja nikutembeze maeneo uendelee kufurahi zaidi. Hujai niangusha bosi wangu.
Vipi Mr. Mkango? Unawafahamu hawa? Unawajua?
Hapana, yani unajua kuna watu wengine huwa hawafanani na mazingira ambayo wanayoishi. Sasa kimenishangaza kidogo. Yeah, wako vizuri. Okay?
Sawa, basi tutembee tuangalie mazingira zaidi.
Oya mwanangu Muba. Mwanangu umezingua kishenzi yani. Yaani umezingua kinoma noma. Muni na mapenzi wapi na wapi? Eh? Tangia lini Muni akalilia mapenzi? Mbona unanichanganya mwanangu?
Hivi Jangala, yaani unajua jinsi gani nilivyokuwa namkubali ule mchumba? Au unaongea tu? Afu usichokijua Jangala, Muni akipenda huwa amependa, huwa arudi nyuma. Ila ogopa sana Muni akichukia mwanangu. Afu sheria yetu naijua, sheria yetu ni moja tu. Mtoto akinywa kiganja huwaga tuoshi tunakata.
Haipingwi askari wangu. Good am good and fear than cheddar man.
Oa, vipi mwanangu?
Askari wangu, kesi haituhusu, tuchekeche.
Wewe mfuata nini hapa?
Bwana, naomba nisamehe.
Nishakwambia yani sitaki bali na wewe, mimi nishamalizana na wewe, sikutaki. Yaani unanionyesha uchafu wako hadharani afu unakuja kuniambia nikusamee. Yaani unanifanya mimi sina akili au vipi? Nishakwambiaje? Sikwambia habari za kunitafuta maskani sitaki. Yaani mimi na wewe tushamalizana. Nitakuja nikuharibu hiyo sura yako, achana mimi.
Kwetu Uswahilini, kwetu huku kwetu bala, kwetu bala, kwetu noma mama. Huku kwetu bala, kwetu bala, paka inaniuma sana.
Ehe, afadhali nimekuona hapo ndani. Bibi wewe, nataka hela yangu. Ulivyokuwa nyumbani kule umenifuata. One ni mimi nani Suzi? Nimezidiwa leo. Nataka hela yangu ya marejesho kule nadaiwa marejesho. Bibi, mguu unavyoniona natimba hapa, sing'oki hapa mguu wangu mpaka unipe hela yangu. Mimi mwenyewe leo sijala. Kutwa mzima hela yangu naitaka bibi wewe. Changamka, nataka hela yangu.
Lakini shoga yangu, mimi sijasahau hata hilo deni lako. Hapa namsubiri Mazua nilipe kule saluni zetu baba. Nakuletea hela yangu, sijasahau.
Mimi sijakuja mambo ya mazani, nataka hela yangu niondoke.
Kwani we dada, hiyo pesa yako bei gani? Maana unabwata mtaani hapa unatudhalilisha. Sema hiyo pesa yako bei gani?
10,000.
Ha! 10,000? Yaani anadaiwa nchi kusembuse 10,000 yako. Dada tutakulipa. Lakini sio kwa sasa hivi. Usitubwatie bwatie ukatudhalilisha wengine si hapa mablandi. Si unaelewa? Tuondoke shoga yangu.
Ah, nabwata eh.
Ndio.
Na leo kusita, yani kusita usiku nataka hela yangu bibi, wewe nataka hela yangu. Mama mwenyewe ananijua show yangu.
Samahani sana Halima. Pengine labda hiki ninachokifanya wewe huwa hukipendi. Ila mimi nikuondoe tu wasiwasi. Mimi kwangu naona furaha sana. Unajua nini Halima?
Hebu ngoja kwanza. Hivyo uombe mara ngapi kama upendo? Nikwambie mara ngapi kama sikupende, ni sikutaki, yani nikikuona ni ujute, nikikuona hadi kichefuchefu mwenzenu jamani. Ila hata unielewi. Unataka uambiwaje yani? Au unataka nini yani? Au ngwani mpaka nichukue maji moto nikumwagie tu useme oh Halima mtu mbaya, Halima nini? Ukiambiwa basi elewa jamani, jaribu kuelewa.
Unajua nini Halima? Mimi kwangu bado naona sawa tu. Kwa sababu nimechagua kuishi haya maisha. Moyo wangu ulivyosema nakupenda, haukuogopa. Hebu jali basi hisia zangu Halima. Yaani mimi nizungumze na nini ili unielewe?
Yaani nilikuwa naambiwa siku zote, yani nilikuwa siamini, yani kumbe ni kweli mwanangu. Unasalandia au vipi? Wewe.
Acheza. Wacheza babu. Watembea babu vipi? Wewe mchizi boti. Yaani wewe ndo wangu unapenda kuoa kuliko unataka kuolewa au vipi? Yaani wewe ndo itukulia mwamba mwanangu. Wewe sherukani yani. Isema la vidavi yani unapenda sana au sio? Hivyo unajua mimi dogo napata shida naye gani mwanangu? Dogo mimi nahangaika naye mwanangu. Na hasa huyu yake afu unakuja mwanangu easy easy tu kama hivi mwanangu, simple tu yani wewe eti oh unabonga sijui unataka uende kwenu sijui ukamuoe sijui vipi. Unachukua chikeni au sio?
Umesikia bro? Yaani
Tulia.
Wewe sikia man. Unajua hata mwanamke ukiwa unamtongoza akielekea kukubali, waga anaga maneno mengi sana, ni vitendo tu. Sasa basi, kuna mawili hapa. Wakati bado hatujamrasimisha kuwa mke wetu, inabidi apewe adhabu kali sana, ili popote atakapotuona atusaluti.
Mimi mbona raia mwema tu jamani. Mimi sina shida yote.
Wewe bilisi mwanangu lula. Kibonga wewe mwanangu tiki yani haipingwi wala nini. Au sikia mtoto wewe. Mtoto mzuri sana mwanangu na body kinanda yani. Unalipa ile ile mwanangu. Kwa mbili mbili kwa tatu tatu.
Samahani kaka. Samahani kaka. Kiukweli mimi sikuwa nazungumza chochote kibaya na huyu binti hapa. Mimi mwanamke? Mimi mwanaume jamani. Mimi ni kama nyinyi tu. Na ndio maana nilikuwa najaribu kuelezea hisia zangu kwa binti. Kiukweli mimi nampenda lakini mimi sio mwanamke. Umesikia bro? Mimi sio mwanamke samahani. Umesikia sasa? Mimi sio mwanamke.
Kwa sababu organization au sio?
Umesikia bro? Mimi sio
Hapo